Brandi na karibu kwenye all online media platforms. Make sure guys, when you see all this kind of microphones and you do what you subscribe. We are here with one and only Daudi Anguka. Mwenye anasemaga sinema lazima
Lazima itambe.
sio?
Yeah.
Karibu sana Daudi.
Asante sana.
You're good, you look good.
Yeah, asante sana.
Eh?
Leo kwa tumevaa juu ya event.
Tuambie basi leo tuko hapa kwa ajili gani?
Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya mwenzetu mmoja ambao ni msanii na ni mtu mimi nimefanya naye kazi sana tangu akiwa yuaimba mpaka akaingia kwa world ya acting. So hili jambo tuliketi kama committee na mimi nikiwa kama organizing committee na tukadiscuss na Janet Chumbe na team, tukaleta pamoja na tukasema kila mtu kutoka kwa group haitasaidia zaidi because mwenzetu anahitajika 7 million aende kwa mambo yake ya matibabu, na ndio maana leo tukasema, najua wasanii tuna nguvu, mtu yoyote mwenye pesa yoyote, shilingi 10, shilingi 1, leo tujumuike tuweze kumsupport Winnie Bwire. Yeah.
Nice. Na labda ukiona ni ngumu sana kupata wasanii wameweza kujumuika hivi, ni mara ya kwanza tunaona unless labda mtu ameweza kufariki, lakini kwa sasa tunaona watu wengi sana wameweza kuja pamoja, hata wasanii wengi sana wasanii wa kitambo sana. Labda wewe kwako unaona ni nini?
Ni change tuna make kwa industry because kitu imekuwa ikihappen, twasikia mtu ni mgonjwa then tutajumuika time mtu amefariki, lakini unapata saa zile mtu ya kuhitaji, saa zile mtu yuko hai. Kwa ajili hapa mtu yapigania uhai wake. Ni kama vile ukiwa mgonjwa ukienda hospitalini, aim ya kila mtu ni kuwa niweze kupona. So saa hizi tumeamua kuchange hiyo mindset ya kuwa tungoje na tuanze kulalamika kuwa wasanii hawalipwi, wasanii wanateseka, wasanii wako kwa depression ndio maana wanakufa. Kama mtu ni msick, tumeanza kuweka hiyo njia na apart from hiyo njia, I think juzi tumeongelea kitu ambayo inaitwa creative board ambayo na tumeanza kuiplan na tunaipush kwa wingi sana, na kwa creative board tutaweka fund ambayo ni ya matibabu kwa wasanii, na hii fund itakuwa ina rotate kwa wasanii ni wengi sana. So hii ni kitu saizi tumeanza kuplan na tunaweza ku make sure kuwa ikuwe big. So tukianza sisi wenyewe saizi kuweza kujisupport, najua watu wengine wata come in na ile plan tunaweka kubwa creative board which tunai launch next year, and I think governor mlisikia akisema by February yafaa tuwe tume launch, na mimi nikiwa ni chairman hapo tunajaribu kupush. We are going to make sure kuwa tumechange industry, tumechange mtu yote ambao leo ni mtu wa media ametembea ameanguka na ameumia vibaya, tunasema tutakuwa na fund ambayo inaweza kumhelp kimatibabu, tutakuwa na grants ambazo tunaweza peana, lakini tunajua hizi grants zinaweza leta benefit aje back kwa hiyo creative board. So changes zinakuja.
Daudi Anguka, ni aje?
Poa.
Tulikuona kwa mazi, nini I mean candle lighting ya Ali B, na leo hii tumekuona hapa kwa ajili ya kumsupport dada yetu Dida ambaye amekuwa kwa Sultana na I mean kamera ama media zinasema kwamba wasanii wa Mombasa wanakuanga na chuki na wivu sana, hawasapotiani, lakini wewe umeweza kusupport candle lighting ya Ali B na pia umejitokeza hapa.
Yeah.
Unaweza semaje kwa wale ambao wanadhania kwamba Mombasa wasanii ama actors hawapendani?
I think unity hiyo ndio kitu tunaongelea, na nataka niambie kila mtu entertainment ni big, eh? Kila binadamu ana wivu, lakini usema hata kama una wivu, jaribu ile wivu yako, eka wivu 9%, 91% eka furaha, kwa hakuna mtu mbaya na hakuna mtu mzuri. So unapata wakati challenge imetokezea, jiangalie wewe mwenyewe, usiangalie kwa mimi niko sawa, kesho itakuwa ni wewe utaweza supportaje? Na hiyo ndio vitu tunajaribu kuchange. Kuna time wakumbuka time ya corona vile wasanii kutoka Nairobi ulikuwa sikia wengi wamefall into depression, wengi walifariki. Ulikuwa after few months unasikia wasanii wamefariki. Now hiyo ni kitu pia saizi yafaa tu change. Hatutaki kuja hapa Mombasa, tumejua mwenzetu ni mgonjwa, then tutakuja kuchanga pesa nyingi baadaye amefariki. No, wacha tujaribu kwa kiwango chetu tuweze ku make sure huyu mwenzetu ameenda kutibiwa, na ndio maana nasema saa hizi tutaku change industry, na industry ni kuwa ni teamwork, na teamwork inakuja kwa ajili ya nini? Leadership. Tukipata the right leadership, nadhani tutaweza kumove vizuri na watu wasanii kujua kuwa pia sisi leo hii nikiwa nimeanguka, kuna watu watanisupport.
Naam, tukienda kando kuachana na maneno ya Dida, tumeona juzi umeweza kufanya event na event imeweza kupokelewa sana sana, nadhani hata iliweza kushangaza wengi. What is next after that event? Kwa sababu tunatarajia filamu nyingine, event. What's up?
Generally ni entertainment kwa pamoja. Nadhani mliona Mvera. Mvera imefanya vizuri na Mvera vile niliwaambia inakuja Netflix. Na pia kuna plans nyingi za AR in terms of film. Next year tuna launch vitu vingi sana. But again pia kuingia kwa events, umeona tumekuwa tukifanya Kicheko, Kicheko imekuwa ikijaa. Tumekuja tumemleta Prince Indah, mliona Mamba Village imejaa. And right now we are planning so many things na tunashikana kama team. Unaona kama saa hizi tumekuja watu wote event organizers, Sofia amekuja, Daudi Anguka amekuja, na main aim ni kuwa hatuko hapa kupigana. And nadhani kuna rafiki yangu mmoja yaitwa Faith Brandi, mkimwona kila siku anililia Daudi, tukishikana tutafanya kazi nzuri. So tukizidi kuwa na hiyo teamwork, I do believe Daudi na nguvu zake, Sofia na nguvu zake, Civilizer na nguvu zake, Alikubwa na nguvu zake. If we come as a team, I'm telling you the next event ambayo itafanyika itakuwa event ina benefit kila mtu, because kila mtu atakuwa ameweka nguvu. Because main aim mimi nitakuangalia wakati tunaweka budget, tuweke budget mpaka yule mtu wa chini, watu wengine wasikuwe ile standby. By the way, hujapigia watu nao, hiyo hiyo ndio events unapata ukienda majuu. Mi nimebahatika kutravel nchi za nje, unapata kitu ina happen ukienda event hiyo structure event, mpaka yule mtu atakuwa fagia budget yake iko. Huku kwetu budget yetu tuweka ya location, stage na msanii. Nikimtaka Faith Brandi, Faith, hebu bwana njoo, ajua event nimeenda Sara. So I think ni high time tuanze kuunderstand kuwa kila department ina kazi na kila department yafaa ilipwe. And I think next time najua nikija hata kwenu Faith, yafaa pia mimi nijue saa hizi Daudi, hii timu yangu wakikuja kwa event ambayo event umejua tu wameilipia, budget yao ni gani? Kwa sababu unapata sasa tusifanye kazi kimsaada. Machampali saa hizi angekuwa one of the, tungekuwa na media kubwa Mombasa, lakini atakwambia Daudi, kila siku nazunguka sina hata transport. But again sisi wenyewe tukianza kupeana transport kwenu, I think nyote mtaweza kuja na tutapata watu more than 100 kwa media ambao mwaleta.
Au sio?
Yeah.
Shukran sana. Na Daudi pia, kabla tumalize, juzi tuliweza kuona kumeweza kuwa na meeting ya wasanii na watu wengi sana, na labda uweze kutuambia plan ni gani? Natumai watu washatumana majina kule, plan ni gani? Kumekuwa na kimya kidogo.
Yeah, kumekuwa na kimya, kulikuwa na hiyo meeting ambao governor ndo aliweka hiyo meeting na alimeet na wasanii, na wasanii tuliongelea neno moja, hatutaki kuongelea malalamishi kila siku. Na najua kitu moja tule tuliplan ni kuwa governor alitupatia paka February kuwa creative board hiyo imekuwa formed. Na mimi kitu moja nataka kusema ni kuwa kama mtu atachukulia wasanii serious, pia sisi wasanii tutamchukulia serious. Wakati governor amesema kitu by February, tunataka to make sure hii kitu imefanywa, because at the end of the day sisi ndio wananchi, na kama ni kitu ya public ya kuweza kusaidia watu wa public, lazima tuipush kwa speed. So sasa hatujanyamaza. Kitu ambayo imekuwa ikifanyika ni kuwa niliongea na Minister of Tourism akasema wanaika legal framework vizuri, so that wakati hii board inakuja kuketi na team ya ninio na team ya county, tunakuwa na structure ambayo ina move. Hatutaki tuanze kuwa na meeting after meeting na things as we move. I think hizo ndio vitu watu wataki saa hizi. Watu wanataka actions. Nataka kuona vitu vya wasanii zikimove. So wacha tungoje by February, end of February ikifika kama kitu haija move, ningeomba Faith unitafute na watu wote na niwaambie way forward. Kama imeshindikana, sisi wenyewe will form a creative board and we'll make sure kuwa tumeimove, because hatuwezi ngoja mtu jamaa. Ukitaka kumove haufai kungoja mtu, yafaa nyinyi wenyewe muweze move.
Watu wanasema kuwa you're aiming a political seat. Inasemekana huku chini chini kwa huyu Daudi tumemwona jana na Kalonzo kila mahali. Juzi pia ulikuwa na Kalonzo. Watu wanasema you're aiming a political seat.
Sijui wakisema vizuri, unajua kuna kitu moja inasemekana, midomo ya watu ni baraka na midomo ya watu ni sumu. So ikifikia hiyo time, kama atakuwa ni baraka kweli, labda mtaniona. Kama si baraka, mi ni mwanafilamu na nitazidi kuwa mwanafilamu mpaka nizeeke, lakini haimaanishi siwezi fanya kitu kingine kando. So watu ambao na meet nao kwa ajili kuna vitu nafanya, na nimekuwa nikimeet na leaders wengi ambao hata nimekuwa nisha meet na Raila, nisha meet na Kalonzo, na main aim pia ikifikia opportunity imetokezea ya kuweza kurepresent jamii, mbona usifanye? Na kila mtu anataka, wakati una make step kwa life pia unapata challenge mpya, si ndio hivyo life? Yeah.
Neno moja kwa Dida tukienda.
Ni kuwa Dida, tunakuombea Mungu, tuko na wewe mpaka mwisho, na usikufe moyo. Hakuna mtu yote ambaye watamani kansa imshike, kwa ajili wajua kansa inaweza kufanya ikakudrain na ikakuregesha life yako nyuma sana. Na sisi ni binadamu, tutajaribu kwa uwezo wetu, lakini kitu ambacho tunajua tukiweka uwezo kwa Mungu Tunajua Dida atarudi na kuwe strong na regee kwa screen na twamhitaji bado, so tushikane, tumwombee na kuhakikishia kuwa utarudi kwa mzima na utarudi hapo uweze ongea naye na watu wako na uambie umerudi kufanya kazi na wao. Yeah.
Thank you so much, Daudi, for your time. And we love you so much.
Asante sana.
Continue doing what you do.
Asante. Asante sana.
Thank you.